Kutoka milioni 800 tukafika bilioni 200 kwa mwaka. Ilipofika bilioni 200 maneno yakaanza, mbona hela nyingi, mbona hela zinaibiwa? Sasa kwani korosho analima nani? Tunalima sie? Shamba nanunua mie, mbegu napanda mie, palizi nafanya mie, kusafisha nafanya mie, dawa napulizia mie, salfa nanunua mie, kodi. Kuna mtu anakuja, hii kodi mbona nyingi sana, ina huu Mtama oye, Majengo oye. Mimi nimetoa maisha yangu potelea mbali, lakini kusema ukweli tutasema, na chama changu kinasema, nitasema kweli daima. Fitina kwangu mwiko. Nyekundu iwe nyekundu, kama wakubwa wanachukia wachukie, nyekundu iwe nyekundu, nyeusi tuseme nyeusi. Si mmenituma wenyewe, mtanilinda, mtanilinda. Niseme nisiseme? Sasa gari ikaanza, mwaka wa kwanza hela haijaletwa. Sasa jamani, hela yetu, ngojeni tufanye uhakiki. Jamani, hela yetu, ngojeni tufanye hivi. Jamani, hela yetu, ngojeni tufanye hivi. Mbona mwanzoni hela ilikuwa inakuja? Wewe unajua hii hela imeingia, imetoka. Imeingia, imetoka. Imeingia. Jamani, kuna nini? Wakasema kuna walaji. Nikamwambia hata mimi sitetei walaji, wakamateni walaji, hakuna mlaji hata mmoja anakamata. Lakini kuna hivi serikali na macho yote inashindwa kumuona mlaji. Lakini kuna walaji jamani, kuna walaji. Haya, kuna walaji, basi ya kwetu leteni walaji, shughulikeni nayo. Tubaki nayo yote, kuna walaji. Ndio zogo lote la bungeni. Wabunge wenzangu baadhi wakaniunga mkono, hasa wale wanatokana na korosho. Sasa napi nadhani hoja yako ya msingi. Mwanzoni nilienda kuomba hela tu, kwamba hela yetu ya miaka mitatu karibia bilioni 300 leteni. Wale walikuwa wanatoka mabunge, tukaambiwa twende kwenye kamati ya bunge. Nikamwambia sawa, lakini nikasimama ndani ya bunge nikasema, jamani, tutaenda kwenye kamati, tukishindwana nitarudi hapa. Wakajua ipo Roger Makonde tu, hawakujua mimi mjanja. Tukaenda kwenye kamati ya bunge, tukapiga maneno, tukashindwana. Mimi sikuridhika, nikarudi ndani ya bunge. Nikamwambia spika, tumeshindwana, hela yetu haitoki. Lakini kibaya zaidi, inaonekana kama kuna mzengwe mwingine. Spika siku ile mnakumbuka, akasema ndani ya bunge, jamani, wapeni hela yao, mnataka mpaka walambelambe miguu. Mnamkumbuka jamani? Nani alisema? Spika ameanza, sio mimi, spika. Haya, ikaenda ikaenda ikaenda, ngoma inalala. Wakati wanaanza, mimi niko huku, nikasema ngoja nirudi nikasikilizie. Kurudi nikakuta bajeti ya wizara imeanza. Inapofikia kwenye bunge kuna mvutano, kuna hoja imeletwa ndani ya bunge na kuna watu wanaiunga mkono na wengine wanaipinga. Mwisho wa siku mnakwenda mnapiga kura, maana kura ndio inayoamua majibishano. Sasa nikamwambia sawa, twende tukapige kura. Tulipopiga kura, waliokuwa wanaunga mkono hoja yangu tukawa wachache, waliokuwa wanaipinga wakawa wengi. Sasa wengi wameshaamua, wakishaamua inakuwa sheria. Wachache tumesikilizwa, na ndio maana hata spika anasema bunge limekuwa bunge la nini?